Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja, kujitambulisha kama mwanachama au mshabiki wa Young Africans, lakini mbili, itaweza kupa nafasi ya kufanya miamala ya kibenki ikiwemo purchase online na malipo mengine ambayo unaweza kuyafanya online kupitia kadi hiyo. Hivyo basi, mwana Yanga, tutakuwa tumecapture maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwana Yanga kujisajili kwa mwanachama au mshabiki. Ada zetu ziko pale pale. Kwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka na kwa mshabiki ni shilingi 12,000, na ada ya kadi hii aidha ni ya mwanachama au ya mshabiki ni shilingi 5,000. Jumla kwa mwanachama ni 29,000, jumla kwa mshabiki ni 17,000. Unataka nini mwana Yanga? Tutumie fursa hii kupata huduma za kujisajili kupitia platform za CRDB. Tupate fursa hii kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans kupitia platform za CRDB na tuendelee kuneemeka na huduma kemkem ambazo CRDB inazitoa. Sisi viongozi wenu tumejiridhisha kwa 100% na nyinyi ni mashahidi tosha ukubwa wa benki ya CRDB na uwezo wake wa kuhudumia wateja nchi nzima, lakini pia matawi yaliyotapakaa nchi nzima ya benki hii kubwa na moja katika benki kubwa Tanzania inatupa fursa sisi wanayanga popote tulipo kupata huduma ya kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu hii kubwa. Mwisho lakini si kwa umuhimu, mkataba wetu na CRDB unakwenda kufungua mahusiano mengine ya kibiashara kati yetu na CRDB, ikiwemo matangazo ya bidhaa mbalimbali ambazo CRDB inazitoa pamoja na huduma zake. Lakini eneo la pili ni eneo la ushirikiano wa kimifumo, kwa maana integration ya mifumo. Young Africans ina app ambayo iko very valid na inatoa taarifa kwa wakati za wanachama na klabu yao, lakini pia CRDB inayo app ambayo ni Sim Banking ambayo inatoa huduma pia nyingi tu kupitia platform hiyo. Nichukue fursa hii kuambia sasa tutakwenda kuunganisha mifumo yetu ya application ya Yanga pamoja na application ya CRDB kwa ajili ya kuwasogezea huduma wanachama wa Young Africans, lakini pia wateja wa CRDB. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni mahusiano kati ya CRDB na Young Africans yanayokwenda kufungua milango ya uwekezaji wa miundombinu. Wote tunafahamu kwamba Young Africans kipaumbele chetu kimojawapo ni kujenga uwanja ambao utakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans, lakini kwa ukubwa wa CRDB tutakuja kugonga hodi na ni sehemu ya MOU hii kwa ajili ya kutaka huduma za kifedha zitakazoweza kusupport ujenzi wa uwanja wetu pamoja na infrastructures nyingine. Kwa hiyo niseme huu ni mkataba wa kihistoria wa klabu yetu na CRDB, the bank, anasema bank that listens, ni benki inayomsikiliza mteja wake, na sasa tunaunganisha nguvu kati ya mabingwa wa nchi hii na mabingwa wa kijani, si ndio? Hapa hakuna kubadilisha rangi, sijui tubadilishe rangi hiyo hivi. Hapa sisi Young Africans tuko nyumbani na hii ni rangi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa CRDB kwa kazi kubwa mnayoifanya kuikuza benki hii na kuwa moja katika benki zenye mafanikio makubwa Tanzania na kuanza kutoka nje ya Tanzania, na tuwakaribisha sasa katika familia ya watu wa kijani kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja. Asanteni sana. Hapo kuiunganisha taarifa yake ya wanachama na account ambayo anayo na benki hiyo ya CRDB, na mwisho wa siku malipo yake ya wanachama yatakatwa kutoka kwenye akaunti yake, na pia akienda mbali zaidi kama anayo ATM card ya CRDB atakuwa na nafasi ya kupata kadi mpya. Akiamua kulipia shilingi 5,000 atapata kadi hii mpya itakayoweza kumtambulisha kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini wakati huo huo atakuwa na kadi ambayo ni ATM card inayoweza kufanya huduma za kibenki. Kwa hiyo 2 in 1, utajisajili kuwa mwana Yanga, utaiunganisha kadi yako au akaunti yako ya CRDB na wanachama wako, na utakuwa umepata kadi itakayoweza kutambulisha maeneo yote mawili, kuwa mwanachama na kuwa na account na CRDB. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni huduma nyingine ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga lakini pia sio mteja wa CRDB. Nini kitakachokwenda kutokea? Utapata fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB iliyokuwa jirani na wewe. Jaza fomu moja Itakayobeba taarifa zako kama mwanachama, lakini pia fomu hiyo itabeba taarifa zako za kufungua account CRDB na mwisho wa siku kwenda kupata wanachama na kwenda kupata kadi itakayoweza kukupa huduma za kibenki kupitia CRDB. Ndugu wanahabari, hili ni eneo la tatu ambalo litakwenda kumnufaisha mwanayanga kupata usajili, lakini pia kufungua account na CRDB Bank. Eneo la nne ambalo pia ni eneo muhimu ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini pia hajawa tayari kufungua account na CRDB.
Alaikum.
Alaikum salam.
Yes, awali ya yote naomba kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia afya njema iliyotuwezesha kuweza kukutana hapa siku hii ya leo. Lakini kipekee ni kushukuru sana ndugu yangu Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, kwa kujumuika nasi kwenye hafla hii. Lakini kushukuru sana pia mkurugenzi wa sheria wa Yanga Bwana Simon Patrick kuwa nasi mchana huu wa leo, na pia niweze kutambua uwepo wa mkuu wetu wa idara ya sheria Bwana Pasco Miayo ambaye amejumuika nasi siku hii ya leo. Labda nianze kwa kusema kwamba sisi kama CRDB tunayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kuweza kukutana na Yanga hapa na kuweza kufanya majadiliano ambayo baada ya hapa tutaweza kusain makubaliano maalum. Lakini kwa namna ya pekee kabisa naomba kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wa kuhudhuria kwenye hafla hii ambao umeandaliwa na mabingwa wa kijani. Kama alivyosema Engineer Hersi hapa, mtakuwa mnajua kwamba sisi brand yetu ni ya kijani na Yanga ni ya kijani, kwa hiyo hakuna haja ya kubadilisha badilisha, eh? Kwa hiyo wote tuko nyumbani kwa nyumbani. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Lakini naomba pia nichukue nafasi hii kusema tu kwamba benki ya CRDB ni muumini mkubwa sana.
Moja, kujitambulisha kama mwanachama au mshabiki wa Young Africans, lakini mbili, itaweza kupa nafasi ya kufanya miamala ya kibenki ikiwemo purchase online na malipo mengine ambayo unaweza kuyafanya online kupitia kadi hiyo. Hivyo basi, mwanayanga, tutakuwa tumecapture maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwanayanga kujisajili kwa mwanachama au mshabiki. Ada zetu ziko pale pale. Kwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka na kwa mshabiki ni shilingi 12,000, na ada ya kadi hii aidha ni ya mwanachama au ya mshabiki ni shilingi 5,000. Jumla kwa mwanachama ni 29,000, jumla kwa mshabiki ni 17,000. Unataka nini mwanayanga? Tutumie fursa hii kupata huduma za kujisajili kupitia platform za CRDB. Tupate fursa hii kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans kupitia platform za CRDB na tuendelee kuneemeka na huduma kemkem ambazo CRDB inazitoa. Sisi viongozi wenu tumejiridhisha kwa 100% na nyewe ni mashahidi tosha ukubwa wa benki ya CRDB na uwezo wake wa kuhudumia wateja nchi nzima, lakini pia matawi yaliyotapakaa nchi nzima ya benki hii kubwa na moja katika benki kubwa Tanzania inatupa fursa sisi wanayanga popote tulipo kupata huduma ya kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu hii kubwa. Mwisho lakini si kwa umuhimu, mkataba wetu na CRDB unakwenda kufungua mahusiano mengine ya kibiashara kati yetu na CRDB ikiwemo matangazo ya bidhaa mbalimbali ambazo CRDB inazitoa pamoja na huduma zake. Lakini eneo la pili ni eneo la ushirikiano wa kimifumo, kwa maana integration ya mifumo. Young Africans ina app ambayo iko very valid na inatoa taarifa kwa wakati za wanachama na klabu yao, lakini pia CRDB inayo app ambayo ni Sim Banking ambayo inatoa huduma pia nyingi tu kupitia platform hiyo. Nichukue fursa hii kuambia sasa tutakwenda kuunganisha mifumo yetu ya application ya Yanga pamoja na application ya CRDB kwa ajili ya kuwasogezea huduma wanachama wa Young Africans lakini pia wateja wa CRDB. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni mahusiano kati ya CRDB na Young Africans yanayokwenda kufungua milango ya uwekezaji wa miundombinu. Wote tunafahamu kwamba Young Africans kipaumbele chetu kimojawapo ni kujenga uwanja ambao utakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans Lakini kwa ukubwa wa CRDB tutakuja kugonga hodi na ni sehemu ya MOU hii kwa ajili ya kutaka huduma za kifedha zitakazoweza kusupport ujenzi wa uwanja wetu pamoja na infrastructures nyingine. Kwa hiyo niseme huu ni mkataba wa kihistoria wa klabu yetu na CRDB, the bank, anasema bank that listens, ni benki inayomsikiliza mteja wake, na sasa tunaunganisha nguvu kati ya mabingwa wa nchi hii na mabingwa wa kijani, si ndio? Hapa hakuna kubadilisha rangi, sijui tubadilishe rangi hiyo hivi. Hapa sisi Young Africans tuko nyumbani na hii ni rangi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa CRDB kwa kazi kubwa mnayoifanya kuikuza benki hii na kuwa moja katika benki zenye mafanikio makubwa Tanzania na kuanza kutoka nje ya Tanzania, na tuwakaribisha sasa katika familia ya watu wa kijani kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja. Asanteni sana.